Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliyo hai. Watazamaji mnanitazama mimi Prophet James Ndayishimiye, naomba mtege sikio mnisikilize kwa makini. Dunia tunayoishi, dunia tuliyomo, walio na imani, waliompokea Mungu aliye juu mbinguni, wengi wanapotoshwa na wale hawana imani. Munisikilize vizuri kwa makini. Wenye imani wanamfuata Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu mbinguni wanapotoshwa na wale hawana imani, na wale hawaamini ya kwamba Mungu yupo. Sasa nawaomba usikubali kupotoshwa na yule hana imani. Mungu atuhurumie sana, kwa sababu dunia tunayoishi, wenye imani, wenye wanamfuata Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu mbinguni, tunapitia matatizo mengi, tunapitia shida ili tukue kiroho, ili tukue kiimani, kiroho. Sasa wale hawana imani, wao hawapitii shida, matatizo. Tunayemfuata Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu mbinguni, ujue Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alijaribiwa, alipigwa, alivishwa mijeledi, alipigwa, alichomwa mkuki ubavuni. Hayo ni maumivu, mateso. Ndio hayo, yoyote anayemfuata anapitia matatizo. Matatizo ya maskini, matatizo ya ugonjwa, matatizo ya kuzaulika, ya kutengwa, mambo kama hayo. Sasa wale hawana imani, wao wanapata, unakuta ni matajiri, wana hela, wana kila kitu. Sasa wao wanatumia utajiri wao kuja kupotosha wale wenye imani. Wanakuambia umeomba miaka mingi, bado unaenda kuombaomba. Umeomba miaka mingi, huyo Mungu naye muomba ni nani? Ni Mungu gani? Mungu hakusikii? Mungu hakuoni? Wanaotumia kauli hizo ni wale hawana imani, wale hawamjui Yesu, wale hawamjui Mungu aliye juu mbinguni, wale wenye kiburi kibaya, wale wenye roho mbaya. Maneno yao ni hayo. Ndio maana na dunia imefungwa na hao watu wanapotoshwa wenye imani. Wanaowapotosha hao watu ni hao. Naomba uchukue kalamu na Biblia. Wewe mwenye imani usikubali kupotoshwa na yule hana imani, kwa sababu yule hana imani hajui anapoelekea, lakini wewe mwenye imani unajua unapoelekea. Sasa chukua kalamu yako, tutaanza. Maandiko ni kuhusu wale wanaokata tamaa, wale wanaosema oh, mimi nimemwomba Mungu miaka mingi, sioni tendo, sioni hivi, sioni hivi. Nitakupatia maandiko usome, halafu haya maandiko ukimaliza utaona wale wanaojidai, wale wanaowapotosha, wenye kiburi, wale hawana imani, utaangalia mwisho wao ni wapi, wataelekea wapi. Wenye imani na wale hawana imani njia zao ziko tofauti. Wale wanaotenda mema na wale wanaotenda mabaya njia zao ziko tofauti. Chukua kalamu au chukua Biblia yako, soma kitabu cha Ayubu, Ayubu 21 mstari wa 14. Halafu some Zaburi 73 mstari wa 13 hadi mstari wa 14. Zaburi 100 mstari wa kwanza hadi wa pili. Usome tena kitabu cha Isaya, Isaya 1:14, Isaya 57 mstari wa 10 hadi mstari wa 12, Isaya 58 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Halafu some tena Sefania 1 au sura ya kwanza mstari wa 12 hadi mstari wa 13, Malaki sura ya 3 mstari wa 14 hadi mstari wa 15, Yohana sura ya 12 mstari wa 24, Warumi sura ya 12 mstari wa 10 hadi wa 11. Hao ni wale wanaokata tamaa. Oh, mimi nimetubu dhambi zangu. Oh, kwa nini nimemfuata Mungu? Oh, kwa nini nimemfuata Yesu Kristo? Oh, sipati hiki. Oh, mimi ni maskini. Hey, Mungu hanioni. Mungu amenisahau. Hajakusahau. Mimi hapa Prophet James Ndayishimiye nimeambiwa maneno mengi Ya kunirudisha nyuma. Wewe ni maskini. Hata watu wa karibu sikutegemea. Wakaniambia wewe unamwomba Mungu hakusikii. Wewe ni maskini, angalia. Yaani ukisha kubali kumfuata Mungu aliye juu mbinguni, kumtumikia na kumfuata Yesu Kristo, ujue wewe utatengwa na familia, utaitwa wewe ni maskini, utajeruhiwa kila siku, kwa sababu wale wa dunia lazima wakuvamie ili wakurudishe nyuma, ili waondoe hiyo imani yako, kama jinsi shetani alivyomjaribu Ayubu. Halafu wale sasa wenye kiburi, wenye roho mbaya, wale mnaoona ni matajiri, wale mnaoona wanafahamika, wana majina, naomba uchukue kalamu yako usome maandiko jinsi watakaoongelewa, watakuwa watu wa aina gani, wataelekea wapi. Utasoma kitabu cha Ayubu 21, Ayubu 21 mstari wa 6 hadi wa 7. Halafu Zaburi sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 3. Zaburi sura ya 36 mstari wa kwanza hadi wa 4. Zaburi sura ya 119 mstari wa 21. Yeremia sura ya 7 mstari wa 10 hadi wa 12. Malaki sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 17. Ndugu zangu, nitaandika hii mistari, utakuwa unaiona kwenye video yangu, uisome, kwa sababu mimi nawapenda sana, nawajali. Ndio maana usiku kucha lazima nitoe ushauri na mafundisho ili mjue ukweli mnaoishi, mjue ukweli wa Mungu aliye juu mbinguni. Hakuna faida niko napata, hakuna mtu yoyote anapata hata senti 5. Na mimi siwezi kumuomba, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba nimewapa kalama za kuponya watu, za kuwafundisha, kuwaelimisha, kuwaombea kwa bure. Na mimi ndio maana nafanya hayo yote kwa bure, kwa sababu naye mtumikia atanilipa. Haya ndio nilikuwa nao kwa siku ya leo. Kwa mtu yoyote amenisikiliza kufanya kazi, na Mungu aliye juu mbinguni ambariki.